Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu dhana mbaya kwa Waislamu. Dada zangu katika iman, anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran sura Al-Hujurat aya ya 12, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm, enyi mlioamini jiepusheni sana na dhana, kwani hakika baadhi ya dhana ni dhambi tu. Dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anawaonya waumini, wewe na mimi, kujitenga mbali na wingi wa kuwadhania waja wema dhana mbaya, kwani hakika baadhi ya dhana ni dhambi zinazostahiki adhabu kali sana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia imekuja katika hadith wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala iyyakum wadh-dhann fa inna adh-dhanna akdhabu alhadith muttafiqun alayhi. Yani pia kadhalika imepokewa katika hadith kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, tahadharini na dhanna, kwani dhanna ni uongo mkubwa katika mazungumzo. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, anayetambua maana halisi ya majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ndiye pekee aliyesalimika na dhana mbaya kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Na yatupasa kadhalika, dada zangu katika imani, kuchunguza nafsi zetu. Je, tumesalimika na dhana mbaya? Ikiwa tumesalimika, basi tujue ya kuwa tumenusurika na balaa kubwa. La sivyo, basi hakika sidhani kama yani tumeokoka sote na kunusurika na balaa hii kubwa. Dada zangu katika imani, kadhalika imekuja katika hadith wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha kuntum thalatha fala yatanaja ithnain duna akhar hatta takhtalitu binnas min ajli an yukhzinahu muttafaqun alayhi. Kadhalika imekuja katika hadithi imepokewa kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mnapokuwa watatu basi wawili wasinong'onezane bila kumshirikisha mwingine hadi wajiunge watu wengine, yani kutoa nini, yani kumtaka au kumtoa yani katika upweke yule aliyeachwa katika mazungumzo na watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kufanya hivyo kutamhuzunisha yule watatu. Na hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, imekuja katika hadithi hii kwamba yani imekuja kama yani makatazo ya kunong'onezana watu wawili, yani anapokuweko mtu watatu ili asiudhike na kuhisi vibaya. Pia kunong'onezana huko huenda kukasababisha yani dhana mbaya kwa wale ambao yani hawakushirikishwa katika mnong'ono, hata ikiwa ni mnong'ono wa kheri, haipaswi. Na kadhalika jambo la shari, ikiwa ni mnong'ono katika jambo la shari. Kadhalika pia amekataza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Surat Al-Mujadala aya ya 9 hadi ya 10, anasema Allah subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu idha tanajaytum fala tatanajaw bil ithmi wal udwani wa ma'siyati rasul فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Innama an-najwa minash shaitani liyahzuna alladhina amanu wa laysa bidarrihim shay'an illa biidhnillah wa 'ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Enyi mlioamini, mnaponong'onezana basi msinong'onezane kuhusu dhambi na uadui na kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali nong'onezaneni kuhusu wema na takwa, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwake yani pekee mtakusanywa. Hakika mnong'ono unaotokana na sheitani, yani hakika yani mnong'ono unaotokana na sheitani ili awahuzunishe. Mnong'ono huo ni mnong'ono unaotokana na shetani ili awahuzunishe wale walioamini, na wala hawezi kuwadhuru chochote isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala yani watawakal kwake waumini wote. Dada zangu katika imani, Uislamu unapendelea sana amani baina ya ndugu na kufunza adabu njema na njia za kuepusha kila aina ya maudhi au maovu ya nafsi. Ndiposa yani kutonong'onezana ikiwa ni mojawapo ya adhabu za kikao baina, ikawa yani ni mojawapo ya adhabu za kikao au adabu za kikao baina ya Waislamu, ili kuepukana na nini? Kuepukana na dhana mbaya inayoweza kuleta athari mbaya na kuzaa chuki na uadui katika umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shukran jazila wa barakallahu fi.